Waziri, nimezungumza kuhusu mafao ya wakuu wa vyuo na leo nalizungumza kwa mara ya mwisho kwenye bunge hili, ulifanyie kazi na utakapokuja hapo mimi naomba uniambie, maanake mlisema liko mezani, liko kwenye meza, naomba uniambie limefikia wapi. Jambo jingine ambalo nataka kulisema, nimpongeze sana Mheshimiwa Waziri Gwajima na Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani kwa hatua walioichukua mara moja waliposikia wanafunzi wa vyuo vikuu wamedhalilishwa na wale, sijui ni waite nani, wale wamedhalilishwa, wamechukua hatua. Lakini sasa nimuombe waziri na taasisi zote, wale wanaojifanya wao ni mahiri mashuhuri sana, wanajifanya wao sijui ni mabalozi wa sehemu mbalimbali wa taasisi, muhakikishe kwamba wanafukuzwa mara moja kwenye huo ubalozi, akiwemo huyo Mwijaku, watolewe huko. Unajua watu mashuhuri ufanye vitu vya maana, lakini unakuwa mashuhuri, unajiita mashuhuri, unafanya vitu vya ajabu. Waondolewe kwenye ubalozi vijana wote au watu wote wanaofanya vitu vya hovyo katika jamii, waondolewe huko. Jingine ambalo nataka nimalizie, Mheshimiwa Mwenyekiti, niombe sana shule zote zenye majina ya viongozi, hebu tuzifuatilie. Dakika moja nimalizie. Tufuatilie zile shule zenye majina ya viongozi. Mheshimiwa Mwenyekiti, unakuta shule ina jina la Dr. Tea Ntara, sijui, lakini mimi sina shule, au lina jina la mtu yoyote mashuhuri au kiongozi wa taifa, lakini tuangalie discipline ya hiyo shule na elimu yao, yani namna gani wanafanya. Sio tunatoa shule unakuwa na jina kwenye shule, lakini shule ina perform vibaya na nidhamu mbaya. Ni aibu kwa serikali. Kwa hiyo hilo nilikuwa nataka niliseme, ninafikiri kwa leo inatosha, na asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante sana Mheshimiwa Dr. Tea Medard Ntara. Nimtaja Mheshimiwa Charles John Paul Mwijage, Mheshimiwa Ng'wasi Damas Kamani na Mheshimiwa Maimuna Salum Mtanda ajiandae.
Nikushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipatia fursa ya kuchangia